Siku ya Jumamosi weekend ilikuwa kubwa sana.
Kabisa.
Kwanza niseme tu ndugu zetu wanatua lini kutoka Soweto.
Soweto. Hebu tuache bana na wewe.
Tuanzie hapo. Watu wa Simba, watu wa Yanga, piga kelele.
We nini bana? Bana sio Sports Arena hii bana wewe. Sio Sports Arena hii.
Ndio tunakumbushana sisi binadamu.
Mambo gani?
Tunakumbushana.
Acha mbambamba, weka mambo ya zandani nijue mimi.
Na mambo na maneno mengi sana.
Ehe.
Jana bwana,
Ndio.
kwanza juzi ilikuwa kuna clip ambayo ilikuwa inatembea mitandaoni huko, tuliiona ya wasanii. Tulimuona Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart, tukamuona Elizabeth Michael Lulu, tukamuona dada yangu Jacqueline Wolper Masawe huyu, tukamuona pia Kajala Masanja, mtu na nyota zake mjini.
Lulu. Ndio. Ndio.
Nani mwingine nimemsahau?
Kajala umemtaja.
Kajala nimemtaja huyo wa nne, nimemtaja Wema Sepetu.
Wema Sepetu. Hivi Paula hakuwepo?
Paula kuwepo, Paula hayupo hapo.
Paula hakuwepo eh?
Nani mwingine? Watu kama wanne hivi.
Kama wanne hivi.
Nikamwona Martin Kadinda, mbunifu wa mavazi.
Martin Kadinda pia alikuwepo pia pale.
Tukamuona pia na huyu anaitwa nani huyu, mpambe wa Irene, meneja wa Irene Uwoya, meneja yake na Irene Uwoya pia alikuwepo pale.
Mabeto hakuwepo? Irene Uwoya ndio.
Kama una kumbukumbu, juzi wakati tupo na Dida, ile clip inatembea kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuja hapa nikasema na nilipost kwenye akaunti yangu ya Instagram.
Alhamisi ilikuwa ile.
Ilikuwa Alhamisi
Alhamisi Ijumaa.
Sina kumbukumbu ya kutosha ile clip ilitoka siku gani, lakini wiki ile iliyoisha.
Alhamisi. Alhamisi. Maana Ijumaa tulikuwa Mbagala kwenye kufuturisha Alhamisi.
Tulikuwa Mbagala, Bwana we, mimi niliposti, mimi unajua ukiwa Mbeya kuna vitu fulani hivi ukiviona, unajua hapa kuna upepo umepita, hapa kuna upepo unaenda vipi.
Ndio. Ndio.
Mimi nilivyoona ile clip nikasema hii ni kiki.
Kiki. Baada tu ya kuona.
Hii yani nilivyoiona tu, kwa sababu ile michezo sinachezaga tena mimi na michezo yangu.
Tunaifahamu. Na wewe si ndo gwiji?
Mimi ndo gwiji katika hizi habari.
Kontawa mwenyewe.
Yes. Kwa nilivyoona nikasema hii ni kiki. Kwa sababu ukiangalia hapo nyuma alikuwa Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Wema Sepetu hakuwepo.
Wema Sepetu akwepo.
Alikuwa Kajala nakumbuka. Tulikuwa Masaki.
Masaki.
Tulienda Masaki.
Masaki pia Kisarawe ama ya da yenyewe?
Masaki hii ya Dar es Salaam hapa.
Ndio.
Tulienda kwenye kikao. Kikao hiki kinawahusu wasanii wenyewe kuwa wanaanzisha hii series yao inaitwa Drama Queen. Drama Queen. Sasa nilivyoona ile clip, kwanza alinitoa akamwambia Juma Mbeya hii haikuhusu.
Ndio.
Nilikuwa kwenye vikao vya awali. Wakaja wakanitoa, wakaniambia Juma wewe Mbeya haikuhusu.
Wakatolewa nje.
Au kawi kwenda kutupeleka kwenye redio.
Toka. Kweli.
Mimi nikasema sawa. Kama mmenitoa kwenye naniliu, wewe tutakuja kukuweka huko mbeleni mbeleni kabisa ili uchangamshe changamshe kwenye Drama Queen.
Natoka mbele huko. Kama kawaida mambo ya uchachue.
Nikasema sawa. Ni wazo ambalo kwanza walikuwa wanachukulia utani. Walikuwa wanachukulia utani. Ni wazo ambalo alikuja nalo Irene Uwoya kwamba sasa hivi ni wakati wa sisi sasa kutafuta pesa. Wakati wa sisi kutafuta pesa. Wambea wengi kwenye mitandao ya kijamii wanachukua umbea kutokana na sisi hapa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa nini sisi sasa tusifanye kitu kuingiza pesa?
Kuingiza pesa.
Nikawaambia yes, collect kabisa. Muda mwingi, muda mrefu mtakiwa mfanye hiki kitu. Mkiachana na drama.
Hapo ulikuwa unaongea na nani?
Hapa tulipo mimi, Irene Uwoya, alikuwa na Kajala, alikuwa Aunty Ezekiel, alikuwa Martin Kadinda na Loi. Alikuwa Loi huyu meneja wake wa Irene Uwoya.
Kidogo kabla hujasonga mbele hapo siku hiyo nani Irene Uwoya alitumia gari yake gani?
Alikuwa na range. Alikuwa na range mpya nyekundu hii hapa.
Ile nyekundu au? Ile nyekundu.
Kwa hiyo nikasema ni wazo zuri, lakini sikuwa na, unajua mimi watu wengine wanaonaga mimi kama yaani mlopokaji tu, muongeaji tu, si mfanye nini unajua.
Wewe sio mlopokaji.
Lakini nikikaa kwenye site yangu mimi nakuwaga natoa mawazo mazuri sana.
Walopokaji wako upande wa pili kule.
Ndio wale walopokaji. Umeelewa vizuri?
Nyumba ya pili kule huko hamna walopokaji.
Basi nashukuru Mwenyezi Mungu alikaa wenyewe kulitafakari hili jambo.
Ndio.
Hapo tukumbuke kwamba Lulu Elizabeth Michael apatani na Wema Sepetu.
Michael. Hainafahamika muda mrefu.
Yaani walikuwa na bifu la, yani la ukweli kabisa, sio la masala, sio la kuigiza.
Kubwa. Sio la kuigiza.
Kutokana na Wema alifanya interview kwenye kipindi chake kile, alifanya interview na mama yake na marehemu Kanumba, na kuna vitu vingi pale mama Kanumba alifunguka kuhusu Lulu, alafu kizingatia Lulu alikuwa mshikaji wake na Wema, umeelewa vizuri.
Lulu na Wema. Kanumba ndio. Juzi juzi tu ile nakumbuka ndio. Na Wema kabisa.
Kwa hiyo Lulu alimind sana Wema Sepetu.
Design kama Wema alifukua makaburi.
Alifukua makaburi mengi ambayo watu walikuwa hawafahamu.
Ni kweli.
Kwa hiyo Lulu akamind.